Dozen Selection.
Yeah.
Hii project ambayo umekuja nayo leo, Harmonize yumo humo ndani, right?
Yes. Yeah.
Inapotokea unafanya project kama hiyo, Harmonize unaingia naye contract ama anasema ni kwa sababu ni DJ wake na amefanya kazi muda mrefu, so time hii acha nikupe tu vocal zangu kama bonus kwa sababu tumefanya kazi kwa pamoja?
Wewe ndugu yangu sana ujue.
Yes. Yes, niseme tu kweli hii hapa ni kama hatukuzungumza kibiashara, ilikuja kama kifamilia zaidi, umeelewa? Ngoma tayari ilikuwa imefanyika na imeisha, so alivyoisikiliza, sababu mara nyingi nikifanya ngoma lazima nimsikilizishe, wewe bwana mzee, hiyo unaionaje? Alivyosikiliza, bwana, hii hatari, mimi naweza nikaweka verse, kwa sababu tayari ngoma ilikuwa imeisha, so ile verse alivyofanya ni kama kiushikaji, kama kuni bless, yani yo, wewe ni mwanangu, em tuondoke mjini. Yeah.
Kwa umefanya na Harmonize na nani?
Na baddest.
Na Baddest.
Yes.
Hatari hiyo.
Yes, no maana hii ni ngoma tuseme one song before my album. Ya album yangu inakuja mwezi ujao katikati hapo. Kwa hiyo baada ya hapa itakachofuata nitakuwa ni album ambayo ina wasanii tofauti, wasanii wapo wa nje, upcoming ambao tunaita siku hizi new generation, wengine ambao walikuwepo kwenye mainstream muda nje Nigeria, Uganda, yeah. So mwezi ujao hii ni one song before album tuseme.
Ukifungua record label yako utaita jina gani?
Worldwide Sound.
Inakaribia eh?
Yeah, inakaribia.
Album itaitwaje?
Celebration.
Celebration.
Yeah, man.
Why?
Mi naamini maisha tushakubaliana kama maisha ni zawadi, so inabidi ucelebrate kila moment ambayo unaipata kwenye maisha yako, sababu ni zawadi. Yani unaamka uko fresh, unapiga mchongo yako, uko poa, lakini kuna watu hawana hiyo nafasi. So kama uko kwenye hiyo nafasi, you have to celebrate your life. So hiyo sasa ndio nimefanya, na nikiangalia vitu ambavyo nimefanya huku nilikotoka, wapi, namna ambavyo nakwenda na mpaka hapa nilipo, naona na haki ya kucelebrate kwa kile ambacho mimi nakifanya.
It's ni rahisi yani kufanya collab, naweza kusema kwa namna moja ama nyingine, ama kufanya kazi na msanii ambaye anapatikana hapa Tanzania.
Yeah.
Lakini napokuja kwa wasanii wa Nigeria, mnakubaliana vipi? Unawaaminishaje? Ama kwa sababu ni DJ wa Harmonize?
Na hiyo pia hatuwezi kuacha, ni kwa maana kwamba okay, kama msanii kama Harmonize anaweza kumwamini huyu mshikaji, obviously the guy is yuko poa, umeelewa? Lakini mara nyingi mimi tukienda kwenye shows, yani tukiwa pale labda backstage ama wapi, yani unaangalia nani manager na nani, huyu jamaa huyu ni msanii, lakini tunaweza unaona kama tuna bond hivi. Mara nyingi nachukua zile namba za mawasiliano, so inakuwa rahisi hata nikisharudi huku unakuwa unamcheki hivi unamcheki hivi, so imekuwa rahisi kwenye EP nani album yangu kuna wasanii ambao ni wakubwa kama Singa, J Wills, ni wasanii ambao wanafanya poa sana. Yeah, so hivyo wako kwenye album, yes.
Hao wapo kwenye album hapo. Sio mchezo. Wengine nani?
Kwa bongo kuna Sarafina nimemweka, kuna P Mawenge kwa wasanii wa hip hop, kuna Kusah, kuna Harmonize, kuna Ibraah, kuna Dulla Makabila, mtu wa Singeli, kuna Leon Lee South Africa kwa piano, na kuna Scales, kuna Major Kenya, kuna Jovio, kuna Jose Chameleone, yeah, wasanii tofauti tofauti, yeah.
Nice.
Yule Chidi na Kilu kaona wao waendelee kufanya mambo yao.
No, alikuwa na, of course tumesha record, lakini nyimbo sikutoa kwa sababu wao wana project zao ambao wanazipush, yani Kila ametoa EP, Chidi pia na EP yao, so ukiongezea hii nyimbo nyingine ni kama kuna sokoni kidogo inasumbua, lakini kwa sababu bado maisha yanaendelea, the next project watakuwepo.
Sawa.
Yeah, man.
Umesema wasanii wa nje mkiwa backstage kuna vitu labda mnaenda sawa hivi, mnaenda sawa, ni vitu gani hivyo?
Yeah, unaweza unajua kuna mtu ambaye unakutana naye mara kwanza unaona kama mna click. Hiyo inakuwaje usab hivyo mnazungumza, unaona huyu ni manager fulani, labda mnashare mko hoteli moja ama van wakati mmeenda kwenye show pamoja, mnakaa mnazungumza
Au kinywaji.
Lakini mkiclick huwa kuna tabia tabia.
ama drinks. Kume
Lazima.
Mkiwa mna click hivi haraka kuna vitabia.
ambazo labda zinaendana.
Tusaidie, ni tabia gani hizo mnafahamu?
No, unajua mkikutana kwenye show wote mnaweza mkajikuta kama mnawaza kitu kimoja, tuta perform vipi, tunakutana nani? Kumbuka hata wao wanatuona, imagine umekutana na mtu Australia, obviously anajua mpaka huyu ametoka Bongo mpaka hapa kuna kitu anacho. Yeye mwenyewe pia anakuwa anakuheshimu. So inakuwa ni rahisi mnazungumza lugha moja.
Seven kama anaenda hivi afa narudi.